Kitambulisho ambaye hawajakata kura, tafadhalini mkate hiyo kura. Najua kuna zile ambao zimekaa huko Nairobi, lakini kulikuwa na mkutano ya watu wa Northeastern na waziri, na hiyo tumeahidiwa ya kwamba itatoka hivi karibuni, na hizo ID card zote ziwe zimefika mashinani. Ukiangalia for example Mandera North at the headquarters, Mandera, Isiolo, Marsabit, na assure you our voter base will go to 2.5 voters at the end of the term. So sisi mkono, tutarudisha mkono, hiyo ni lazima tutarudisha mkono kwa ajili mtu ambaye amekufanyia hasani lazima ufanye nini? Urudishe mkono. Sisi we are more than ready to ensure kwamba His Excellency the President apate two term bila wasiwasi. Hii mambo ya kusema ati hawatakuwa yake ni one term, wengine we had other presidents before. Tulikuwa na Kibaki, we have never heard of mambo ya one term. We had Uhuru Kenyatta, we have never heard of one term. How come wakati William Ruto amekuchukua usukani ndio mambo ya one term imesikika? Why? Sisi tutasimama na mtu ambaye tunaona kwamba anadhulumiwa. Si hata Qur'an inasema hivyo? We will stand by him because tunaona kwamba anadhulumiwa. Other presidents walimaliza term yao bila shida. Hata kama wengine hawako wanapenda hawa, lakini hakuna kitu imesikika kwamba ni one term. Hii one term imeanza kwa nini? Because he's a friend to every Kenyan, every corner of this country. Yeye ni rafiki. He goes every part of this country, all the 47 counties. Mheshimiwa Rais amefika. You can imagine he is the only president. So Excellency William Samoei Ruto amepata two term yake bila wasiwasi, like any other president ambaye amepika. Kuna wengine walikuwa president hawakufanya vile ambaye yeye alifanya. We are in last term in bunge. I can assure you haikufanyika hivyo, na yeye sasa amefanya vizuri. So yangu ni kusema asante sana, wakina mama mmefurahi sana na kuensure kwamba you are real ambassadors for the president, kuensure kwamba kura mmekata na wakati ya kuvote will be ready. So yangu ni kusema Your Excellency, asante sana. Ile mambo imesemekana, mambo ya stima umesikia mara mingi, tumekutana nayo kwa Hekuli na I'm sure uko na solution to that thing. Mambo ya barabara najua ingine inaendelea. I can assure you ile mambo ya Rhamu mpaka gari mpaka Elwak, contractor ako on ground, kazi inafanyika and I can assure you that is happening. Hii ya Rhamu mpaka Mandera tayari contract or tender is being done na I'm sure hiyo itafanyika. So yangu ni kusema kwamba kwa wale ambao wakaaji wa Northeastern, mkisema kwamba barabara iko wapi, mjue kwamba hii barabara is a mega project. Sio kitu ya kuweka lami peke yake siku moja itaonekana, but it will be done and that is the pledge that has been taken by His Excellency the President, na sisi kama viongozi we will work with him. So yangu ni kusema asante sana. Two term ya president iko wapi? Two term? Two term? Hiyo ni lazima. Asanteni sana.
Sawa.